Tunaendelea kutoa wito kwa Watanzania kuona jambo hili kama ni fursa. Kila mtu atafute namna ya kuhakikisha ananufaika kupitia mashindano haya. Haya ya CHAN yalikuwa ni madogo, lakini haya yanayokuja ya AFCON 27 ni mashindano makubwa. Usishangae hata uwanjani wakajaa wageni kuliko hata wenyeji, kwa sababu watu watakaokuwa wanakuja kuzisindikiza timu zao, wanaokuja kwa ajili ya kujifunza, wanaokuja kwa ajili ya kutazama tu, wanaokuja kwa ajili ya kutazama fursa mbalimbali watakuwa wengi zaidi kuliko tunavyoweza kufikiri. Kwenye CHAN huwa haipo hivyo, lakini kwenye AFCON huwa inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo Watanzania, wito wangu ni kwamba tuhakikishe tuna explore fursa na kuzitumia fursa zote zitakazokuwepo katika kipindi hichi tunakoelekea kwenye AFCON. Na tusione kama ni mbali. AFCON iko 27, mwaka 27 tumebakiza mwaka mmoja tu wa maandalizi. Na tunajua kwamba Disemba kutakuwa na AFCON ya Morocco. Ukiangalia haraka haraka unaweza ukaona kama 27 ni mbali, lakini sio mbali kwa maana ya maandalizi ya jambo kubwa. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu, nitoe shukrani zangu nyingi sana kwanza kwa Watanzania wale ambao walikuwa wanakuja uwanjani siku za mechi zao za timu za taifa na wale wachache waliokuwa wanakuja wakati wa mashindano. Lakini kila mtu ambaye kwa namna moja au nyingine aliguswa na kuwa sehemu ya mashindano haya ya CHAN, kuanzia wale watu wa huduma waliofanya kazi na watu wengine wote.